Na dakika 34 na ni wakati wa patanisho, na yule ambaye ningependa tumpatanishe anaitwa Mapenzi. Tayari nimesoma ujumbe wake pale, anasema alikosana na huyu ndugu bwanake 2016. Hiyo ni kama miaka ngapi? Miaka kama 6 iliyopita pale, kwa sababu hakutaka aende matanga ya mamake mzazi. Kwa hivyo ningependa kumpigia Mapenzi tusikie wasemaje na tuone vile tunamsaidia hapa Radio Jambo. Kwa hivyo naomba Bi Mapenzi uweze kushika simu yetu ili tuweze kuzungumza asubuhi ya leo hapa Radio Jambo, tuone vile tunasaidia kesi yako pale. Sababu anasema ilikuwa ni kwa sababu hakukubaliwa kwenda mazishi ya mama mzazi. Kwa hivyo Mapenzi,
Hello.
Mapenzi, habari gani?
Nzuri.
Umeamkaje maeneo ya Malindi?
Nimeamka vizuri, sijui nyinyi huko.
Tuko salama. Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo eh? Na nimepata hii SMS yako. Unanipata vizuri?
Nakupata vizuri.
Hebu tueleze nini ilitokea. Unasema mlikosana 2016 na bwanako.
Yeah.
Hebu eleza kwa ufupi.
Nilikuwa kuna mamangu mzazi aligonjeka kwa muda lakini akaaga. Alafu mimi nilikuwa mjamzito, nilikuwa karibu kujifungua. So akaona kama maybe naweza jifungua mtoto kwa barabara. Sasa ndio akakuwa na hitaji ya kuwa hataki niende.
Hakutaka uende.
Kwa sababu alikuwa anaona hiyo safari ni refu. Lakini vile niliongea na washosho huku kwetu wakasema sijui nifanye kitu yenye ambayo sitaweza jifungua kwa tumbo, lakini nitafika salama. Lakini nilipojaribu basi kumwongelesha nitaenda nitaenda, akakuwa hataki. Akasema kama ukienda mimi na wewe ndio ikuwe imeisha, kwani ukienda basi huyo mamako ndio atafufuka.
Alikuambia hivyo.
Sasa vile aliongea hivyo mimi nikakuwa sina otherwise. Nikaitisha ndio sister yangu, tulikuwa na yeye huko juu ilikuwa nakaa ile maeneo ya baba dogo huko Nairobi. Sasa ilikuwa na kazi, sasa ikakuwa nimempea ile shift yangu ya kazi. Sasa yeye ndio tukahama na yeye hiyo siku, hakunipatia hata fare. Hata nilisaidika tu juu mimi mwenyewe nilikuwa na kazi.
Okay, kwa hivyo ulifunga safari na ukaenda mazishi.
Nikaenda mazishi.
Okay. Na baada ya kwenda mazishi, mzee, ulirudi kwa mzee ama ulibakia kule?
Nilibakia kule tukimwongelesha, akasema si nilikwambia tu kama umeenda huko ukue na mimi nibaki. Unataka nini tena na mimi?
Kwa hivyo alikataa mambo yako baada ya wewe kwenda hiyo mazishi eh? Okay, hadi wa leo hujarudi. Na mmekuwa mkiongea? Na ulijifungua mtoto?
Eh.
Na anajua kuhusu mtoto, amewahi kumuona?
Hajawahi muona, lakini huwa wanaongea tu na simu.
Anaongea tu kwa simu. Na ukimwambia mambo ya kurudiana anasema nini?
Huwa anasema tu, ananiongelesha tu hivyo. Anasema wewe baki tu huko, ukipata bwana olewa. Lakini mimi nikamwambia ni nani mwenye atakukubali nao watoto wote wanne wewe?
Okay, kwa nini watoto wangapi?
Ni watoto wanne.
Watoto wanne wote ulipata naye?
Eh.
Okay, kwa hivyo wewe okay. Na ndio maana umeleta patanisho, ungependa uweze kurudiana na yeye.
Eh.
Okay, na huwa anashughulikia watoto?
Eh, huwa anashughulikia watoto.
Anatuma pesa ya matumizi eh?
Eh.
Lakini kurudiana ndiyo ameweka kando.
Eh.
Haya, shikilia hapo kidogo basi nimtafute.
Haya.
Haya, usikate simu, wacha nimtafute ili tuone kama mtaweza kupatana. Haya, moja kwa moja ningependa kumpigia Bwana Chalo ili tuendelee na patanisho.
Please enter your complete PIN number.
Kwa hivyo naomba Bwana Chalo mahali ulipo uweze kushika simu ili tuongee kidogo, sababu naona hapa mlikosana 2016, lakini kile ambacho nimefurahisha ni kwamba Chalo anashughulikia watoto. Hiyo imenifurahisha sana na ningependa kumpongeza kwa hilo. Ila tu Bwana Chalo.
Hey.
Habari gani?
Nzuri.
Nakupigia kutoka RadioJambo hapa Nairobi.
Naam.
Kuna huyu mwanadada ametutumia SMS hapa.
Naam.
Anasema mlikosana kidogo na angependa labda akuombe msamaha ili labda muweze kurejesha uhusiano. Anaitwa Esther Mapenzi.
Naam.
Unamfahamu?
Namjua.
Yuko hapa kwa line. Mapenzi. Hello, Bi Mapenzi.
Naam.
Ongea na mzee.
Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Naendeleaje?
Endelea salama.
Nilikuwa nakuomba unisamehe yale yote yaliyotokea, lakini naomba turudiane kwa sababu maisha basi ni kupanda na kushuka, na watoto wangu ni wasichana na wanapenda advice kwa maisha. Siwezi kukaa na mimi hao watoto peke yangu na kwa nitawaweza.
Si watoto nalea?
Nalea, lakini nilikuwa napenda tulee tukua pamoja.
Story ya kurudiana na wewe nilikwambia tangu kitambo. Kama mke ni wewe, acha nikae bila mke.
Kwani kulikuwa na ingine ama ni hiyo ya kuja huku matangani?
Wewe mwenyewe unajua, sitaki kutangaza kwa redio na sitaki kuanika juu kila mtu anakusikia. Kwa shida yako unajua, ndio nimekuambia kama mke ni wewe, acha nife bila mke. Lakini watoto nitalea. Sina kutumia pesa kila siku.
Sasa watoto watakaa vipi hapa hapa? Sina mahali pa kuishi na hao watoto.
Ndio nakwambia, si kila siku natuma pesa. Na kuna wakati ambao sijawahi kutumia pesa za kulea watoto.
Nanitumia, lakini ninasema kuhusu kuishi hapa hao watoto, nitakaa hapa hapa mpaka lini?
Haya, Ndio nakuuliza. Tangu utoke kwangu, nilikufukuza ama ulitoka wewe mwenyewe ukabeba mpaka vitu zangu za nyumba zote?
Mimi nakwambia siku ulikuwa umeketi hapo, nilibeba vitu za nyumba zote aje.
Ndio, sawa, ndio nakuuliza. Niliketi. Nilikupiga. Nilikupiga. Hata hizo vitu zote ndio nauliza jibu.
Lakini singeweza kwa tumehudhuria matanga ile yenye uliniongelesha kwa nisiende matanga ndio ilinishindwa, sikuweza, yani nikae bila kwenda matanga.
Kwani mtu akienda kwa matenga anabeba vitu zote za nyumba?
Sasa wewe vile kulingana na matumishi yako unasema enda, ukienda basi ukwe basi ni basi mimi na wewe hapa.
Mimi jibu venye nakuuliza, mtu akienda kwa matanga anabeba vitu zote mpaka, tunakumbuka ulivunja mpaka briefcase kutafuta pesa kwa briefcase yangu.
Uongo baba Ketriza.
Sawa, kama ni uongo Mungu anajua. Haya, ndio nakuuliza. Waka hizo vituko zote juu kila mwaka ulikuwa unaenda kwenu. Nilikufukuza?
Na siturudiane juu mimi nilishajenga nyumba huko Shago, alafu kwa nini unaniweka huku huku kila mahali, sina mahali kwa kukaa na kuna nyumba nyumbani.
Ndio
Kwa nini usiniambie nikarudi nyumbani?
Jibu venye nakuuliza, tumekaa na wewe miaka 7, miaka 10. Hiyo miaka yote kuna siku nilikufukuza? Si kila mwaka ulikuwa unaenda kwenu?
Lakini ilikuwa siku naenda kwetu kama hatujaelewana, si ilikuwa naenda kwetu kama kuna shida.
Mimi Ulikuwa unakula kwangu chochote unachotaka, si chakula ambacho kimepatikana chenye unataka, ni kweli? Ulikuwa unavaa nguo ambayo unapenda, si ambayo imepatikana, ni kweli?
Lakini saa hii napenda unisamehe, naomba unisamehe kwa sababu sasa watoto hawa nitawaleaje peke yangu?
Ndio nakuuliza. Watoto nalea, sinatuma pesa za shule. Ulinipeleka RadioJambo nimtume pesa za shule?
Nakwambia pesa si kulea mtoto, pesa watoto wanapenda nini, maadili mema ya kuishi na wazazi, lakini si ati nikae nao kwa sababu hata unatuma pesa hiyo ndio haita pesa haitalea mtoto baba Ketriza.
Jibu Hujanipeleka kwa FIDA ndio nilee watoto wangu. Hujanipeleka RadioJambo ndio nilee watoto wangu.
Mimi nimekuomba tu msamaha baba Ketriza, si ati niko na mengi.
Mimi kila siku napambana, mimi ni mtu wa jua kali.
Nimekwambia mpaka
Mimi ni mtu wa jua kali, kila siku natuma pesa bila kulazimishwa na RadioJambo wala kulazimishwa na FIDA wala kulazimishwa na serikali juu nilizaa watoto. Lakini kama mke ni wewe, nilikwambia heri nife bila mke.
Okay, bwana Chalo.
Kwani nilikosea nini
Naam.
Ngoja kidogo.
hii yote ndio unaniongelesha hivi?
Unajua sitaki kukuanika.
Haya, wacha niongee na bwana Chalo.
Sitaki kukuanika mimi.
Mapenzi Mapenzi tulia. Bwana Chalo.
Kwanza ningependa kukupongeza sana kwa vile unashughulikia watoto. Ni nadra sana kupata watu ambao wametengana na bado unashughulikia mtoto. Kwa hivyo wewe msimamo wako ni kwamba hautaki kurudiana na Mapenzi kama muishi kama bibi na bwana.
Mapenzi kwa uso, Bwana Gidi, ni msichana mrembo sana. Msichana mpaka mwanya, msichana mrembo sana. Lakini kama tabia ni hii,
Mrembo lakini tabia
kila mwaka Bwana Gidi na mke anakusanya vitu. Mtoto wangu saa hizi anafaa kuwa class 8. Lakini kila mwisho wa mwaka Disemba anakusanya vitu anaenda. Lakini sitaki kumwanika kwa redio nijue nimezaa na yeye.
Ni mtu ambaye
Sitaki kueleza chenye amenifanyia, sitaki. Juu tumezaa na yeye, lakini kama mke ni yeye, mimi nimejisacrifice hata mafadha ukaa bila mke.
Tafadhali ukae bila.
Wacha nikae bila.
Na ni uamuzi ambao ulifanya kitambo na haiwezi badilika.
Nilifanya kitambo, wacha mimi nimejisacrifice, wacha nife bila mke.
Kwani ulioa Baba Triza?
Haisikujalishi hata wewe nakupa ruhusa nenda uolewe.
Mimi sitaki kuolewa. Nani atakukubali na watoto wote wanne?
Basi watoto nitalea, nenda uolewe, nitawachukua.
Haya.
Sasa kuniambia hivyo Baba Triza, hao watoto nafaa tulee na wewe.
Watoto nalea. Kwani wanalelewa namna gani? Wanalelewa venye nalea.
Na sasa tabia nzuri hutokana kwa wazazi. Mimi nataka mimi hayo majukumu yote nilikuwa nawashughulikia, halafu tena watoto zile tabia watachukua wapi?
Kulea si tatizo, maana wewe umelelewa vizuri, umezaliwa kwa kanisa, umelelewa kwa kanisa, lakini tabia yako mbovu. Wewe umelelewa vizuri, wazazi wazuri, wazazi wameokoka, wako wazuri, lakini tabia yako mbaya. Nataka kuandika kwa redio.
Okay, itabidi nimalizie kwa sababu tayari Bwana Chalo amechukua msimamo na sidhani kama anaweza badilisha msimamo. Kwa hivyo Bi Mapenzi,
Naam.
Mume wako ama niseme mume wako wa zamani Bwana Chalo ameshasema wazi kwamba hataki muende muishi pamoja kama bibi na bwana, na anasema ni tabia zako. Kwa hivyo siwezi msukuma kwa sababu tayari amechukua msimamo na amesema alichukua kitambo. Kwa hivyo sidhani kama ataweza kubadilisha. Kwa hivyo itabidi labda ukubali tu. Lakini kama ni mambo ya kulea watoto, labda nikuulize Bwana Chalo, hauoni kwamba labda hao watoto pia wangependa labda kuwa na baba karibu, unaweza wachukua tuishi nao kwa muda fulani, ama wakati mwingine pia waende kwa mama na mambo kama hayo, kwa sababu wanahitaji hiyo physical presence ya baba yao, sio pesa tu.
Naam. Sasa Bwana Gidi, unajua Bwana Gidi, Kenya hakuna sheria ambayo inalazimisha mtu kukaa na mke, ni kweli si kweli?
Ni kweli?
Na kama hakuna sheria inalazimisha mtu kukaa na mke, sasa watoto wakiwamshinda nitawalea. Na kama maana sheria inasema kabla hawajafikisha miaka 18 akae nao, lakini venye ataamua, lakini kukaa naye ni vigumu, maana unaweza, tunaona siku hizi mnatangaza hapo watu wanauana, ni kusukuma. Maana ukiona mwanaume anakataa msichana mrembo kama huyo, kuna sababu.
Okay, lakini kwa hao watoto unaweza labda wachukua uishi nao.
Watoto nitalea, watoto nitalea, nitalea venye Mungu amenisaidia, lea nalea bila kulazimishwa. Kila siku mimi ni mtu wa jua kali, mimi ni fundi wa viatu, lakini natuma pesa kila siku bila kulazimishwa na FIDA, serikali ama yeyote, maana ni damu yangu.
Okay. Nakubali na nakupongeza kwa hilo Bwana Chalo. Kwa hivyo Mapenzi,
Naam.
Mapenzi, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia mzee tukimalizia patanisho?
Mimi sikutarajia anaweza kunijibu hivyo kwa sababu ile ambavyo huwa ananisaidia kuhusu watoto. Sikutarajia hayo majibu.
Okay, kwa hivyo ungependa kumwambia nini tukimalizia?
Sina la kumwambia.
Hauna la kumwambia. Okay, haya. Bwana Chalo, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Mapenzi?
Namtakia kila laheri, na vile Mungu alikuwa anamwabudu zamani, kama anaweza amrudie, amsaidie. Na watoto Mungu anijalie, nitawalea.
Okay.
Naam.
Haya, asanteni sana kwa kuongea na Radio Jambo. Imeshindikana, itabidi tukubali, na unajua ni msimamo, hatuwezi lazimisha, kwa hivyo itabidi tukubali. Na poleni sana kwa haya mambo yote ambayo mnapitia.
Nashukuru Bwana Gidi.
Asante sana Chalo na asante sana Mapenzi. We. Hey.
Ni vile mwanamume amesema hawezi toboa na hawezi mharibia jina huyu mwanadada hewani. Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo labda ilitokea ambayo hakuweza kueleza, na itabidi pia tuheshimu msimamo wake. Kama hataki kusema ni sawa, kwa sababu anasema huyu ni mke ambaye amezaa naye, lakini ameapa kama huyu ndio mke hataki mambo ya ndoa, lakini watoto atawalea. Na hata mwanadada amethibitisha kwamba anashughulikia watoto. Ni nini hiyo ili huenda labda huyu mwanadada alifanyia huyu jamaa? Ukisikia mwanamume amesema amechoka, mwanamume amechoka, ujue kuna mambo pale. Haya, tuchangie changie, tutoe maoni yetu kuhusu patanisho. Ni Monday. Monday kawaida patanisho nyingi huwa zinagonga mwamba, hata hiyo imegonga mwamba. Imeshindikana. Jamaa amechukua msimamo mkali. Namba ya simu kama kawaida ni 020 44 45 975 na namba ya SMS ni 22494 ukianza na neno jambo. Kweli mapenzi yanaran dunia.